Nashukuru. Labda nijitambulishe, mimi naitwa Raphael Nyange Wino. Mimi ni diwani kwenye kata hii ya Sinza, na hapa tulipo ni mtaa wa Sinza A katika soko la Sinza A, soko la Sinza Makaburini, na najisikia vizuri kwa sehemu ya shughuli inayofanyika hapa leo ambayo ni uzinduzi rasmi wa ofisi za mawakala wa D.LIGHT katika zone hii ya Sinza.
Ndio, tukio hili la D.LIGHT labda unalizungumziaje kwa maana wanaingia partnership?
Nashukuru. Labda kimsingi nimpongeze sana MC Simba kwa hichi ambacho kinaendelea na kwamba wameingia kwenye makubaliano na kampuni kubwa ya D.LIGHT ambayo inajishughulisha na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya sola, lakini pia simu za mkononi. Niwapongeze sana utaratibu huu wa kibiashara ambao wameingia kati yao na hiyo taasisi nyingine ambayo ni kubwa zaidi, lakini pia aina ya ubunifu ambao wame introduce katika soko. Tumezoea kwamba ukitaka kitu unalipa kwa fedha taslimu, kwamba ukitaka simu janja basi lazima uwe na fedha taslimu ukalipie. Ukitaka mfumo wa sola basi lazima uwe na fedha taslimu ukalipie. Lakini hawa ndugu zetu wanakuja na utaratibu ambao ni mgeni kidogo, na utatusaidia wengi, utasaidia wananchi wengi hasa wa chini katika kuhakikisha kwamba nao wanaendana na teknolojia ya habari, kwa maana kwamba sio lazima uwe na fedha taslim ili uweze kumiliki simu janja smartphone, lakini pia sio lazima uwe na fedha taslim ili uweze kumiliki seti au mfumo wa sola, kwa maana kwamba panel na TV na taa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napongeza kimsingi kwamba hichi kinachofanyika leo kinafungua ukurasa mpya kabisa wa namna ya kuishi, kwamba unaweza ukawa na fedha kidogo ukaweka kianzio, lakini pia ukawa na ukapewa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo kwa kipindi ambacho umekubaliana mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo na kimsingi napongeza sana kinachofanyika leo.
Ndio, hii ni fursa maanake kwa vijana ambao wapo katika tuseme kama kata yako hii, wewe kama serikali umejipangaje kuhakikisha ushirikiano wako kwamba vijana wako ambao wamesoma katika labda wanatafuta kazi kuhakikisha wanapata fursa katika hii kampuni ambayo wameingia nayo ushirikiano?
Kama diwani kwenye kata Sinza, labda napongeza hichi ambacho kinakuja kwenye kata yetu. Ni kweli ni fursa kwa vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu sasa hivi. Ajira katika sekta rasmi ni finyu sana, na vijana wengi wamejiajiri katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo the fact kwamba wanaweza wakaja hapa alafu kwa fedha kidogo cha kianzio wakalipa na wakapata simu janja, inawapa mwanya na inafungua kurasa mpya na kuwapa access na mifumo ambayo ni soko. Soko sasa hivi ipo katika mitandao. Kwa hiyo nasema kwamba ni fursa kubwa inakuja kwenye kata yetu ya Sinza, na vijana wetu wakazi wa Sinza, wananchi wa kawaida wachangamkie fursa hii, kwa sababu biashara sasa hivi ipo kwenye mitandao. Ukitaka kununua kiatu, ukitaka kununua shati, ukitaka kununua tai, ukitaka kuuza bidhaa zako, lazima uwe na smartphone ili uweze kuwafikia wateja wengi zaidi waliopo hapo ulipo, lakini pia walipo katika maeneo mengine. Kwa hiyo ukweli kwamba hawa ndugu zetu wanatuletea simu kwa bei nafuu, lakini pia kwa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo, inafungua kurasa mpya na fursa kubwa sana ya kibiashara kwa vijana wetu na wakazi wetu wa Sinza. Lakini pia hii bidhaa ya pili ya sola, kwa maana kwamba taa zinazotumia mwanga wa jua, TV zinazotumia mwanga wa jua, pia ni jambo ambalo ni zuri kwa wakazi wa Sinza na maeneo yanayozunguka, kwa maana kwamba unakuwa na uhakika wa kuendelea kuangalia taarifa habari, kufuatia tamthilia, lakini kwa kuendelea kupata taa hata pale ambapo kuna shortage ya umeme, yani kuna umeme umekatika. Kwa hiyo hichi ni kitu kipya, lakini pia unafanya hivyo kwa kiasi kidogo cha fedha, kwa maana kianzio, lakini na malipo mengine madogo madogo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, sisi tunapokea kwa mikono miwili na tuko tayari kuwapa ushirikiano kuona kwamba kile ambacho umekianzisha kinaendelea.
Naitwa MC Simba, mkurugenzi wa D.LIGHT Sinza Branch EC. Mimi nimeamua kufanya kazi na wenzetu hawa D.LIGHT, walinifuata. Unajua watu sisi ambao tunafanya kazi za jamii tuna uwanja mpana wa kukutana na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo nimeingia nao mkataba, sasa tutakuwa wakala, na mimi malengo yangu kwenye hii D.LIGHT Sinza Branch ni kuwa na wafanyakazi 300 ambao naamini katika wafanyakazi 300 vijana itakuwa tumewapa ajira vijana wenzetu, wataweza kufanya kazi za sales au tunawaita mawakala wadogo au freelancers. Wanakuja watauza bidhaa zetu zile za sola, simu, Ukija hapa wanapata mafunzo, wanashapata mafunzo, wanaingizwa app za kufanya mauzo ya bidhaa zetu na baadaye wanauza. Kipato kwa kweli sio kidogo, ni kikubwa. Sisi mafreelancer wetu au mawakala wetu, kwa mtu wa kawaida hawezi, kama anafanya kazi vizuri, hawezi kukosa milioni 1 katika zile bonus zake ambazo anaweza kupata. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya vijana kuichangamkia na kuja hapa, na naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia kabisa waweze kuwasiliana sisi D.LIGHT Sinza Branch, tunapatikana Sinza Makaburini hapa sokoni, na pia niwape na namba ya simu 0715 50 10 59, 0715 50 10 59. Kijana yeyote anataka fursa ya kuja kuwa wakala wa uuzaji wa bidhaa zetu, basi anakuja hapa, atapatiwa mafunzo na baadaye hapo atapewa vitendea kazi, ataanza kazi na kujipatia ajira yeye kama kijana, na hii itawakwamua vijana wengi.